Wacha tucheze mchezo ambao unatufundisha kuhusu afya zetu.
This is my body, ne? It's strong. There's no HIV, no infection, no nothing.
Seli nyeupe zinaingia katika damu na kukunja misuli yake, lakini HIV inapoingia hawezi kupigana na maambukizo hadi dawa za kuimarisha afya antiretroviral zimsaidie.
It looks like a play.
Inaonekana kama mchezo, lakini nimeona ni muhimu sana kwa sababu hivi sasa najua nini tofauti kati ya virusi na sababu zake.
Difference between a virus and its causes.
Programu hii inaendeshwa na mtandao wa HIV wa Jumuiya ya Kusini mwa Africa. Mapema mwaka huu, wafanyakazi wa NACOSA walikamilisha mafunzo ya madaraja ya Tumaini, Bridges of Hope, ambapo walijifunza kuhusu jinsi ya kutumia michezo kama hii kufundisha watu kuhusu umuhimu wa kufuata mipango ya HIV. Utafiti katika jarida la Kusini mwa Africa kuhusu tiba ya HIV umeonyesha kuwa michezo hii ni mizuri kuliko kutembelewa nyumbani pekee na kuwaweka wagonjwa katika tiba.
Through participation and playing games, it's easy to remember because it's all fun and everything, while not being formal and they are there listening and sitting.
Kupitia kushiriki na kucheza michezo ni rahisi kukumbuka kwa sababu inafurahisha na kwa sababu kila kitu kinapokuwa sio rasmi na wanasikiliza na kukaa chini.
So this is a different approach which actually works.
Kwa hiyo huu ni mwelekeo tofauti na unafanya kazi.
Mratibu wa eneo na mtoaji mafunzo Chepo Sefome anatumia michezo kuonyesha ushiriki kwa lengo lililo wazi na msaada sahihi, ambapo mtu yeyote anaweza kuvuka daraja na kufikia afya bora mbeleni.
If this model can
Kama mtindo huu unaweza kutumika na kudumishwa kote ulimwenguni, nadhani watu wanaanza kuelewa mambo mazuri na wangekuwa na mtazamo tofauti wa mambo kama vile kufanya matibabu, mtazamo tofauti katika suala la watu ambao wanaishi na HIV.
Umoja wa Mataifa una mpango wa kutokomeza HIV ifikapo mwishoni mwa muongo huu. Waandaaji wanasema programu kama hizi zinaweza kusaidia kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanakuwa na tiba za kuokoa maisha. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.